Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati anazindua operesheni hii tarehe 8 mwezi wa pili pale Dodoma, alitamka akasema ni operation anwani za makazi. Tupo tunahamasisha wananchi kutumia mfumo wa anwani za makazi ili kwamba iturahisishie mambo mengi. Unakumbuka mwananchi, kama mahali kwako unaishi hakuna mtu anajua, nahisi hautaweza kupata huduma kirahisi. Mfano huduma za uokoaji, tufanye labda moto umeingia nyumbani kwako, utapataje huduma kama watu hawajui eneo lako unaloishi ama anwani yako ya makazi? Kwa hiyo utakapokuwa na anwani ya makazi ni rahisi kwako kupata huduma za uokoaji. Umevamiwa labda na majambazi, ni rahisi kupata huduma hiyo, lakini pia kupata huduma za afya. Kama utakuwa hujui kituo cha afya kiko wapi, hospitali kubwa ziko wapi, unaweza kupata kupitia mfumo wa anwani za makazi. Kwa tukisema mfumo wa anwani za makazi ni faida kwa mwananchi na kwa serikali kwa ujumla, lakini pia kunafanyika biashara mbalimbali kutokana na mfumo wa anwani za makazi. Biashara za mtandaoni, uko mbali lakini unaletewa mzigo wako mpaka mahali ulipo, ni kwa sababu ya kuwa na mfumo wa anwani za makazi. Kwa hivyo tumekuja na operation anwani za makazi ili kwamba ifikapo mwezi Mei mwaka huu 2022 kila mwananchi hakikisha umepata anwani yako ya makazi ili iwe rahisi kwako katika mambo kadha wa kadha, ikiwemo haya machache ambayo nimekutajia. Usibaki nyuma, changamkia hilo. Lakini pia sambamba na anwani za makazi, tunayo sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika mwezi wa 8. Inasemekana usiku wa tarehe 22 mpaka 23 mwezi wa 8 kutafanyika sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ili kwamba uweze kuhesabiwa kirahisi wewe na watu wako, ni vizuri ukawa na anwani za makazi. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda sambamba.
Kwenye anwani la makazi tunajua kwamba ni muundombinu muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Kwa nchi zetu zilizoendelea, mtu huwezi kupokea huduma wala kutoa huduma bila kuwa na anwani ya makazi. Kwa maana hiyo, unaambiwa kwamba usipokuwa na anwani ya makazi, ina maana ni sawasawa na kwamba wewe hauishi duniani. Lakini tukizungumza habari ya dunia kama kijiji, ni kwamba tunatambua wengi wanasema naweza nikapata taarifa mbalimbali, lakini dunia kama kijiji inaendana vile vile na mfumo wa anwani za makazi.
Mimi kwa nafasi yangu ya ubalozi wa TEHAMA nahamasisha matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, mfano Facebook, Twitter na kadhalika. Wewe una jambo lako zuri, tushirikishe, ni biashara, tusambazie, tukiona pale tutanunua. Lakini utakapochukua habari isiyo rasmi, habari ambayo ni ya uzushi, na wewe una share, una share, una share, unataka uharibu amani ya nchi yetu, na sisi tusingependa hivyo. Kwa hiyo nakuhamasisha mwananchi kuwa na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kama una jambo la kibiashara, shirikisha ili wewe ufaidike utakapouza ile biashara, lakini pia serikali itafaidika kutokana na yale makato. Kama tunavyoona imeleta mambo mengi na faida ikiwemo kwenye ujenzi wa madarasa na kadhalika. Kwa hivyo utakapokuwa umetumia vizuri mtandao ya kijamii, faida inakuwa kwako na kwa mwingine na kwa serikali. Tumia vizuri TEHAMA.
Tunategemea kwamba ifikapo Mei 2022 haya mambo yote tunayaenda kuyaondoa, kwa sababu tumenuia kwamba ifikapo Mei kila mwananchi awe na anwani yake mahali pake pa kazi, lakini nyumbani na eneo la biashara.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.